Hapo utafanikiwa vizuri. Fedha hizi zote zitakuwa zikiongezeka kila msimu, na ndio maana msimu wa 2028 29 mpaka 2030 31 bingwa atakuwa akipata shilingi milioni 700 kwa msimu. Mshindi wa pili shilingi milioni 325, na mshindi wa tatu milioni 275, na mshindi wa nne shilingi milioni 250. Tunaamini kuwa vilabu hivi vinne ndizo zitakuwa zinashiriki katika michuano ya kimataifa kutokana na nafasi zitakazotolewa na CAF. Kwa hiyo zinahitaji maandalizi mazuri, ikiwa ni pamoja na kufanya usajili mzuri, kuweka kambi nzuri, kusafiri na mambo mengine yatakayoruhusu maandalizi ya soka nchini. Kama tulivyosema, sasa mategemeo yetu ni kwamba baada ya kuanzia msimu mwaka huu tutakuwa tuna timu nne zinashiriki katika ligi ya Afrika. Hivyo ndio matarajio yetu, na ndio maana unaona kwamba hata katika mgao wetu wa zawadi hizi za fedha ambazo tulikuwa tunatoa kwa sababu umeshinda, utakuwa unapata ili kuweza kuimarisha na kuweza kuwa katika nafasi nzuri kabisa ya kufanya vizuri katika mashindano hayo ya Continental Football. Bonus hiyo haitaishia tu kwa timu hizo nne. Anyway, kila nafasi kutakuwa na bonus yake kuanzia msimu wa mwaka 2021 22 mpaka mwaka huo wa mwisho miaka 2023 24 na hadi mwisho katika kipindi chote cha miaka hii 10. Maana yetu hapa ni kwamba katika timu zote hizi za ligi tutahakikisha kwamba angalau kila timu inapomalizika msimu anapata chochote kulingana na nafasi ambayo atakuwa anapata. Kwa mfano, nafasi ya sita katika msimu hii ya mwanzo ataweza kupata shilingi milioni 65. Mshindi wa sita. Mshindi wa tano, mshindi wa tano, mshindi wa tano. Mshindi wa sita anapata shilingi milioni 60. Mshindi wa saba atanyakulia shilingi milioni 55. Mshindi wa nane atapata milioni 50. Mshindi wa tisa anapata milioni 55. Mshindi wa tisa anapata milioni 45. Mshindi wa 10 shilingi milioni 40. Anayeshika nafasi ya 11 milioni 35. Nafasi ya 12 milioni 30. Nafasi ya 13 milioni 25. Halafu kuna yule ambaye anacheza playoff katika ile hali ya kutaka kwamba ndio hivyo anapigana, ama atabaki au atadodoka, na yeye pia ataweza kupata bonus ya shilingi milioni 20. Pia bonasi hizi zitaongezeka kila msimu katika kipindi chote cha hii miaka 10. Lengo la Azam Media Limited kutoa bonasi hizi ni kuhakikisha kwamba vilabu zina uwezo wa kusafiri vizuri, kuwalipa wachezaji wake mishahara na kuweka kambi katika maeneo yenye hadhi kama nilivyozungumza, na ndivyo hivyo Rais ameelezea hapa. Na ndio maana kumewekwa utaratibu wa jinsi gani hii hela itakuwa inatolewa kwa vilabu na wote wahusika. Itakuwa tu si kupeana kiholela, kulikuwa na utaratibu ambao kwa kweli tuna uhakika kwamba huu ukizingatiwa, na maneno ameyazungumza vizuri Rais kwamba hawatakuwa na mchezo, hawatatia utani, haitakuwa masahara, itakuwa ni shughuli ambayo imepangika kwa sababu kuna dhamira ya kweli ya kuhakikisha kwamba hatimaye soka letu nchini Tanzania linaimarika. Ndugu waandishi wa habari, viongozi wa TFF na viongozi wa soka, eneo la tatu ambalo ningependa kulizungumzia ni ushirikiano wa wadau wote wa soka nchini. Azam Media Limited tunaamini kuwa shirikisho la soka Tanzania TFF pamoja na wadau wengine kama vile bodi ya ligi na serikali watatupa ushirikiano wa kutosha ili kukamilisha nia yetu hii nzuri ya kuendeleza mpira wa miguu nchini Tanzania. Haya yatawezekana ikiwa tu mambo kadhaa yataweza kutimilizika na yataweza kuzingatiwa katika kipindi hiki cha miaka 10. Kwanza ni kuzingatia kanuni za ligi kuu ambazo ameelezea vizuri kabisa Rais. Swala la kuzingatia kanuni ni jambo muhimu. Zimeandikwa, zipo, zitekelezwe. Mimi nisingependa kuongeza, ninachozungumza ni kwamba zikitekelezeka, zikitekelezwa kwa wajibu zinavyostahili, mambo yatakwenda vizuri, Kutakuwa hakuna anayelalamika, kutakuwa hakuna kuchezeana, kutakuwa hakuna utani, itakuwa ni kazi inaendelea. Kuwepo kwa ushirikiano kutoka serikalini pamoja na vyombo vya habari vya ndani. Sisi tunadhani kwamba ushirikiano wenzetu wa vyombo vya habari ni mkubwa na tunashukuru kwamba mpaka sasa hivi kwa kweli tuna ushirikiano mzuri sana, na ndio maana hata leo hapa halaiki imekuwa kubwa kiasi hicho. Kwa hiyo tunataka ushirikiano huu uendelee, na vile vile mshikamano wetu na taasisi nyingine na hasa za serikali uwe katika kiwango cha juu. Kwa kufanya hivyo, udhamini huu ambao tumeweka utakuwa na maana kubwa sana. Kuepuka mabadiliko yanayoweza kuchochewa na utashi wa kisiasa. Maana yake hapa ni kwamba tungependa tu mchezo uachiwe, shughuli ziendelee, kanuni zifanye kazi na sheria ziimarike ili tuweze kupata matunda yanayostahili. Kuimarishwa kwa mfumo wa usimamizi wa fedha na kuwasilishwa kwa mrejesho wa matumizi ya fedha. Rais amezungumza vizuri hapa kwamba ukishindwa basi hali itakuwa hivyo. Sisi tusingependa kuingia huko kama broadcaster, lakini tunaunga mkono juhudi hizo, kwa sababu bila hivyo hiki kiwango kikubwa cha udhamini ambacho tumekiweka kitakuwa hakina maana yoyote. Kuhakikisha fedha zinazotumika kwa malengo mahususi ya mkataba huu. Tumeelezea na matarajio yetu ni kwamba kiwango hiki cha pesa ambazo tunakitoa kitaweza kutumiwa hasa kwa azma ambayo imewekwa. Mamlaka husika zinasimamia ipasavyo udanganyifu na upokwaji wa haki za matangazo kwa wamiliki wa mitandao na kebo nchini. Nafikiri hapa Rais alishagusia, lakini tungependa kwamba kila kitu kifanyike kuzingatia hali halisi, kwa sababu unajikuta kwamba tumetoa kiwango kikubwa cha pesa kwa matarajio yanayostahiki, kwa matarajio ya kutoa huduma na kuhakikisha kwamba na sisi tutaendesha biashara yetu kama inavyotakiwa. Lakini kuna watu ambao wanafanya mambo yao kinyemela na hakuna hatua zinazochukiwa dhidi yao. Tumelifanya jambo hili kuwa bayana na kuwa public ili watu waelewe. Nia yetu ni kwamba sote tuzingatie sheria na kanuni, ziwe sheria za nchi, ziwe kanuni za kazi za kufanya, zishikiliwe kikamilifu. Rais ameelezea hapa kwamba karibuni itatangazwa hata rights za wale ambao watachukua utangazaji wa radio na kuondoa kila mtu tu anaingia anatangaza. Sisi kwa upande wa television kulikuwa na watu wanakuja kwenye mpira pale wanachukua, sasa hivi wana mobile phones ambazo zinaweza, unakuta watu wamestream bila nini na hakuna chochote ambacho watu wamefanya. Kwa kweli tungependa watu tuheshimiane, tukidhi sheria zilizopo. Hivyo ndivyo ilivyo duniani. Tusifikiane tena kuchukuana na wenzetu wa vyombo vya habari, kupelekana mahakamani, kuanza kufuliana kesi, haina maana, kwa sababu unajua wajibu uliopo. Tekeleza wajibu wako na kila kitu kiende ili iwe mafanikio yanayostahili yaweze kupatikana. Ndugu waandishi wa habari, viongozi wa TFF, wadau mliopo hapa, eneo la nne na la mwisho ni kuimarishwa ubora wa matangazo ya Ligi Kuu. Azam Media Limited tunaahidi kuwa tunakwenda kuongeza ubora katika matangazo yetu. Mpango huu mkakati wa miaka 10 ijayo utashuhudia uwekezaji na uimarishaji wa maeneo yafuatayo: kuwekwa miundo mbinu pamoja na taa ili kuwezesha mechi za usiku katika baadhi ya viwanja nchini. Kazi hiyo tumeshaanza na matarajio yetu kwamba tutaweza kuweka taa katika maeneo mbalimbali na viwanja kadhaa ili tuweze sasa kutangaza na mechi za usiku. Kuimarishwa miundombinu yetu ya ndani na kuwa na vifaa bora na vya kisasa zaidi za watendaji wa weledi na maarifa katika soka. Maana yetu hapa ni kwamba tutaweza kuinvest zaidi kwa wafanyikazi ili tuhakikishe ya kwamba kile ambacho tunakitoa, tunachotangaza kiwe katika kiwango cha juu kinachoendana na kiwango cha pesa ambazo tumekitoa. Kwa kweli tunapokuwa tunatangaza tunasema kwamba tumetoa kiwango hiki cha pesa cha zaidi ya bilioni 225.6. Hiki ni kiwango ambacho tunakitoa TFF. Lakini kuna kiwango kikubwa kabisa cha investment ambacho Azam itaweza kuingest katika shughuli yote hii katika kiwango cha miaka 10.
Si kiwango kidogo, tutaweza kuimarisha na bila shaka watu wameshaona maendeleo yaliyopo. Hivi sasa sisi ni ligi hii ya Tanzania ndio ligi pekee katika bara la Afrika ambayo mechi zake zote karibu zote zinaonyeshwa. Hakuna pengine katika bara la Afrika. Wenzetu wa South Africa ambao ndio wanatukaribia sisi wanaonesha 65% ya ligi. Sisi mwaka huu, msimu huu unaomalizika, tumeonyesha karibu mechi zote kwa ubora mzuri tu, isipokuwa mechi mbili tu ambazo hatukuweza kuonyesha kwa sababu maalum. Na nia yetu ni kuhakikisha kwamba sasa tutaweza kuonyesha mechi hizo zote bila ya kuwa na wasiwasi. Kwa hiyo investment ambayo tumeidhamiria kuiweka kwa kweli ni kubwa sana. Mbali ya hii, lakini tunahakikisha kwamba tupo katika kiwango cha aina yake. Na tunashukuru kwamba Azam Media Limited pia ndio pekee inyeweza kuonyesha mpira mzuri wa kiwango cha juu katika eneo lote hili la Afrika ya Mashariki. Nenda Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, na actually sasa hivi hata CAF wanapokuwa na mechi mpaka Kongo ambayo ni muhimu, wanatuomba sisi kwenda kui-televise, wanataka sisi kwenda kuiproduce. Kwa hiyo ni sifa ya Tanzania, sio sifa tu kwetu peke yetu, lakini tunapokwenda kule na wakikuta watu wa Kongomani wanakuta kama wanaofanya production ya hii mechi ni kutoka Tanzania, wanakubali kwamba sasa tuna dhamira kubwa zaidi. Vile vile tuna mpango wa kufunga mbao za
Kwa hiyo tunaomba sasa tubadilishane mikataba kwa ajili ya kusaini. Dame cheki. Tunaleta dame cheki. Sasa inakuja dame cheki tutaonyesha.
Tunashukuru dummy check tumeiona. Kwa hiyo tutaomba hatua inayofuata tutakuwa na group picture kwa ajili ya makundi mbalimbali. Kwa hiyo ningeomba kwa sababu beneficiaries wakubwa ni clubs, wale representative wa clubs waje wapate picha hapa. Ngoja watasimama. Waje wasimame nyuma ya clubs. Na sio makamu wa kwanza wa pili, tunaomba waje mbele. Marketing, karibu bwana, marketing. Karibu kwenye picha.